Karibu mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV katika kipindi kingine cha Spana za Mitandaoni. Tunakuletea yale yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii na safari hii tunatizama kauli ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, IGP Sirro, aliyotangaza kuwa jeshi lake litakuwa likipita katika nyumba za ibada kukagua mafunzo wanaofundishwa watoto katika madrasa na shule za Jumapili, yani Sunday schools, kufahamu aina ya mafundisho yanayotolewa. Sirro aliyasema hayo wakati akizungumzia ziara yake ya siku 4 nchini Rwanda na kusema wamejifunza hilo kutoka huko, hivyo ni vyema wapite kwenye maeneo hayo kujua malengo ya mafunzo yanayotolewa. Sasa baada ya hapo kikanuka kwenye mitandao ya kijamii na watu wakatoa maoni mbalimbali. Mmojawapo aliyepaza sauti ya uwazi kabisa na ya juu kabisa ni mwanasheria maarufu nchini Tanzania, Bi Fatma Karume. Fatma ameandika katika ukurasa wake wa Twitter akisema, nilivyoamua kutoka kimya dhidi ya haki ya kujieleza na kujumuika, nilielewa kuwa wataanza na wanasiasa wa upinzani na wataingia kwenye dini. Wanaanza na Sunday schools, lakini target ni madrasa. I can read them like a book, alisema Fatma, na akatoa ushauri mwenyewe ameuita ushauri wa bure kwa Sirro na jeshi lake la polisi, akisema huna haja ya kuweka polisi kwenye madrasa wala Sunday schools kudhibiti kinachofundishwa. Fanya urafiki na wazee wa kanisa na misikiti ili wakuamini na watoe taarifa za watu wanaohubiri ugaidi. Na mwisho akamalizia kusema, nimesema na nitasema tena, Hamza was radicalized kwa vitendo vya polisi. Kawaomba wananchi wamtumie ujumbe Sirro. Swali anauliza Bi Fatma Karume, hii operesheni mpya ya Sirro italeta wananchi kuliamini jeshi la polisi au litazidisha uhasama? Akamalizia hapo. Yeye tu mwingine anaitwa Oliver Wilson, anasema toka lini Rwanda imekuwa mwalimu wa Tanzania? Where is the candle that used to shine on top of Mount Kilimanjaro? Leo Tanzania ni ya kwenda kujifunza Rwanda, nchi iliyojaa ukabila na udikteta, anasema Oliver Wilson. Igwe Chief naye akasema hiyo ya kuyachukua ya Rwanda kama yalivyo na kuyaleta Tanzania ni jambo lisilokubalika. Rwanda wanayo sababu ya kihistoria. Hilmi Hilali ameandika akasema hicho kiitwacho Sunday schools ni geresha tu, shabaha yao ni vyuo ama madrasa. Sirro na kundi lake hawatoridhika mpaka nchi waitie katika machafuko ya kidini. Muda utasema. Na haya ni maoni ambayo pia Fatma Karume ameyataja, ameyazungumzia. Ni swala ambalo na yeye pia amelizungumzia kwamba wanaamini kuwa wanaolengwa ni madrasa, sehemu za kufundisha watoto elimu ya dini ya Kiislamu na si Sunday school kwa upana wake. Ndivyo wanavyoamini baadhi ya watoa maoni katika swala hili la IGP Sirro. Maria Sarungi yeye akauliza, kumbe mnajifunza kutoka Rwanda eh? Polisi wataanza kukagua nyumba za ibada sasa. Haya viongozi wa dini mjiandae, maana mtakuja kupata majibu soon. Tuliwaambia kila mtu atafikiwa. Akamalizia na hashtag inayosema tutaelewana tu mbona. Martin MM ambaye ni mmoja wa watu maarufu sana kwenye mtandao wa Twitter akasema hii yote ni Hamza kusema, akanukuu, sisi vijana wa Kiislamu tupo wengi au kuna sababu nyingine? Anamuuliza IGP Sirro. Think Different yeye akasema hawa watu ni waajabu sana, wanaumiza nchi kwa muda mrefu sasa kwa haya mambo ya ovyo. Kila sehemu wa Tanzania tunafanywa kama mbuzi, kuchungwa, hakuna uhuru kabisa, kama vile sisi ni watoto wadogo. Ndivyo wanavyosema baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii. Wewe unasemaje? Tuandikie maoni yako hapo chini ya taarifa hii kwenye sehemu ya kuacha maoni ama comment section, tusikie nawe una lipi la kusema. Je, unaamini kuwa kweli shabaha ya Sirro ni kukagua madrasa kama ambavyo baadhi ya wachangiaji kwenye maoni nilokuletea leo walivyosema? Tuambie. Yetu kwa leo, tuonane tena wakati mwingine hapa hapa Zanzibar Kamili TV.